Tumesogea kwa mataifa, vijijini na mijini, watu waokoke, wazisikie habari njema za ufalme.
Mtakatifu, ninakushukuru kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa ajili ya kila mmoja uliompatia kibali na nafasi ya kusogea katika ibada ya siku ya leo. Ninaomba Roho wako Bwana akakae juu ya kila mmoja mahali hapa, akamfunulie maandiko yako, ukaseme naye sawasawa na mapenzi yako. Neno lako likakuzalia wewe matunda Bwana, likawe ni mbegu njema katika mioyo yao, itakwenda kuleta matokeo Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante Roho Mtakatifu, kwako wewe ni mwaminifu. Unaweza tukamshangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Unaweza ukaongeza tena mbele za Mungu. Nisikie vijana wanaojua kumshangilia Mungu mahali hapa. Nisikie wale wakina dada wanaokiri uchache wa Bwana mahali hapa. Yes. Asante Yesu. Tukae. Kama una notebook unaweza tukaandika, lakini tuna maombi kwa ajili ya familia usiku wa leo, lakini Bwana anaenda kuachilia maarifa sahihi kwa ajili ya familia yako ya sasa, unakotokea na kule ambapo unaelekea, au familia ambayo unakwenda kuitengeneza. Amen. Pokea aina za waombaji, aina za waombaji kulingana na mfumo wa uombaji pamoja na matokeo ya maombi yao. Mfumo wa maombaji, mfumo wa maombi pamoja na matokeo ya maombi yao. Tutaangalia aina ya kwanza kwa haraka. Aina ya kwanza ni muombaji. Sasa jambo ambalo halijawahi kuwepo katika ulimwengu. Anatamani kuanzisha matokeo mapya kupitia maombi yake. Haleluya. Haleluya. Muombaji wa namna hii huwa ana uchungu sawa na mama ambaye amebeba mimba kwa miezi 9. Amebeba maono kwa miezi 9. Anatamani kizaliwe kitu kipya katika ulimwengu. Anatamani kizaliwe kitu kipya katika hii dunia. Manake anaomba haijawahi kuwepo kwenye maisha yake. Aidha anatamani Mungu akafanye jambo la kipekee kwenye maisha ya kwake. Ni sawa hilo jambo halijawahi kuwepo kabisa, hajawahi kulitazamia, lakini anakwenda kumwomba Mungu hilo jambo likafanyike halisi katika ulimwengu wa kawaida. Haleluya. Hawa ni watengeneza matokeo. Tutamwangalia mtu wa kwanza kwenye Biblia ambaye ni Hana. Hana. Kwenye Samueli wa kwanza 1 kuanzia 10 hadi 20 tunamwona mwanamke Hana hapa alikuwa ni kama mtu ambaye amebeba maono kwa muda mrefu. Alikuwa akitamani kupata mtoto. Neno la Mungu limeandika ya kwamba alikuwa akisogea kila siku kwenye hekalu la Bwana akilia. Mpaka sometimes watu walikuwa wanakuja wanamwambia kwamba mbona amekuwa kama ni mwanamke ambaye amelewa kwa kilevi. Nabii anamuuliza kwamba utalewa kwa mvinyo hata lini? Utahangaika kwa kujitesa hata lini? Akasema la hasha Bwana, nimeumimina moyo wangu kwa Bwana. Haleluya. Huyu ni mwombaji ambaye alikuwa ni mzalishaji kwa ulimwengu halisi. Kutoka kwenye ulimwengu wa roho kitu kiumbike, kifanyike halisi kwenye mazingira ya kawaida. Alikuwa anatamani kupata mtoto. Ni ajenda ambayo alitembea nayo kwa muda wa miaka mingi. Kwa muda wa miaka mingi. Na hii ni aina ya wanawake ambao tunawahitaji katika kanisa na kwenye kuanzisha familia. Yaani wakaka ambao mnanisikia mahali hapa, kwenye kuanzisha familia, aina ya kwanza ya mwanamke ambaye unatakiwa muangalie ni yule ambaye ana uwezo wa kuyabeba maono. Tunasema wanawake wana uwezo wa kuhifadhi vitu katika moyo, si ndio? Katika vifua wamebeba vitu, wamebeba kumbukumbu mbaya na nyingine ni nzuri. Wanahifadhi vitu kwa muda mrefu. Lakini mwanamke huyu Biblia inamtambua kama ni spiritual creatures. Wana uwezo wa kuumba kitu kipya katika huu ulimwengu. Wanaweza kuyasimamia maono mpaka hadi aje akafanyike halisi. Na kwa mazingira ya kawaida mwanamke ni mbeba maono ya familia, ni mbeba maono ya baba. Maono ya mwanaume yanabebwa na mwanamke. Kwa kwenye familia ambayo unakwenda kuianzisha, tunahitaji wanawake ambao ni ma spiritual creatures, wana uwezo wa kuumba jambo. Mwanaume amebeba maono, anaona maono, lakini wa kuyatimiliza yale maono mpaka hadi yakafanyike halisi kwenye ulimwengu wa kawaida. Ni sawa na biashara nzuri, una maono makubwa ya biashara, kufungua kampuni, unahitaji familia, kuanzisha na mtu maisha. Aina ya mwanamke ambaye unahitaji kuanzisha naye maisha lazima awe ni mwanamke ambaye ni muombaji mzalishaji. Yes, mzalishaji kwenye ulimwengu wa roho, kitu kikafanyike halisi kwenye ulimwengu wa kawaida.
Haleluya. Mwanamke ambaye ana uwezo wa kuyabeba maono yako vilivyo, kama jinsi alivyo na uwezo wa kushikilia vitu moyoni, vingine ni vibaya, vingine ni vizuri. Ana uwezo wa kuvishikilia kwa muda mrefu, akawa na uchungu akashindwa kusamehe. Huyu ni aina ya mwanamke ambaye unamhitaji wewe kwenye maisha yako, ambaye atakwenda kuyabeba maono yako katika ukubwa na upana wake, ambaye ataona mbali sawasawa na future ambayo wewe unaitazamia kama mwanaume. Haleluya. Yes, ni aina ya mwombaji ambayo tulikuwa naye kwenye Biblia, Ana. Mpaka Biblia inaandika ya kwamba alikuwa anaona uchungu, anaeleza, anaumimina moyo wake kwa Bwana kiasi cha mtu anamwangalia kama vile ni mtu alielewa, mtu kama vile amelewa na mvinyo, anaongea mambo ambayo hayaeleweki, lakini alitamani kuumba kitu kipya ambacho hakijawahi kutokea kwenye ulimwengu huu. Alikuwa ni kama mtu amebeba maono ndani, anahitaji kupata mtoto. Ni sawa watu madaktari wameshindwa. Alikuwa ni tajiri, mume wake alimpeleka kila mahali, madaktari wameshindwa, lakini still alikuwa anaona ndani kwamba bado ana uwezo wa kumbeba mtoto. Haleluya. Tunahitaji wanawake wa namna aina hiyo katika kanisa. Lakini mtu wa pili ni Elia. Elia alikuwa ni muombaji mzalishaji. Yes, alifunga na kuomba. Alikuwa na maombi ya muda mrefu hata akaamuru mvua isinyeshe. Kwenye habari za Ana, Samueli wa kwanza 1 kuanzia 10 hadi 20, lakini habari za Elia Wafalme wa kwanza 18 kuanzia 41 hadi 45. Ukisoma pale utaona ya kwamba Elia alikuja kuomba mvua inyeshe tena baada ya kipindi cha muda mrefu. Akasimama tena akamwomba Mungu, akamsihi Bwana, Baba, ninahitaji tena mvua inyeshe, mvua inyeshe. Anasema alikuwa mlimani na muombaji mmoja akawa anamtuma aende kaangalie kule pembezoni mwa bahari, wingu limeshatokea. Anaenda mara ya kwanza anaangalia, anakuta bado Bwana. Anarudi tena, anaendelea kuomba. Akamwambia nenda tena mara ya pili, mpaka mara ya 7 anarudi anamwambia yes, kuna wingu mfano wa mkono. Haleluya. Lakini ukisoma katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro, yes, tutasoma kwa haraka. Waraka wa kwanza wa Petro kuanzia 17 anasema Elia naye alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Anasema Elia naye alikuwa ni mwanadamu sawa na sisi, yaani mwanadamu sawa na mimi na wewe, mwanadamu sawa na wewe na mimi, ambaye aliomba kwa bidii. Maana yake ni mtu ambaye alikuwa amelibeba jambo ndani, jambo ambalo halijawahi kutazamiwa, ni maono ambayo hayajawahi kuonekana, hakuna ambaye alishawahi kufanya, lakini yeye akalibeba jambo katika uzito, katika maombi kwa muda mrefu, akatembea nayo hayo maombi kwa muda wa mrefu mpaka hadi Bwana akaenda kufanya, akaizuia mvua kwa miaka 3. Baadaye akaomba tena, mvua ikafunguka. Aina ya kwanza ya mwombaji ni mwombaji mzalishaji. Haleluya. Lakini pia alikuwa mtu wa tatu ambaye ni Ana katika Biblia, amezungumziwa katika Luka 2:36 hadi 38. Huyu alikuwa ni mjane ambaye alikaa na mume wake kwa muda wa miaka 7, baada ya hapo akawa mjane na aliishi miaka zaidi ya 80, 80 plus. Lakini aina ya maombi alikuwa anafanya, alikuwa anaomba kwa habari ya kuja kwa Masihi Yesu Kristo, kuja kwa Yesu Kristo. Wako waombaji ambao walisimama kuomba mpaka hadi Yesu azaliwe. Haikuwa ni nguvu ya Mariamu peke yake na Yusufu. Kuna waombaji ambao walisimama na kuyabeba yale maono ya kwamba kuna kitu kipya kinazaliwa ndani ya hii dunia. Yupo mkombozi mpya ambaye anakuja. Haleluya. Ana akasimama akatembea na hilo jambo. Biblia imeandika kwenye maisha yake yote alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba na kulala madhabahuni siku zote, akitaka jambo hili moja litokee, Yesu azaliwe. Haleluya. Nitawasomea tu kwa haraka haraka hapo Luka 2:36. Yes. Luka 2 kuanzia 36. Neno la Mungu linasema palikuwa na nabii mke jina lake Hana, binti Fanueli wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka 7. Ulikuwa amekaa na mume kwa miaka 7 baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba.
Kuabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Kwa miaka yake yote 84 alikuwa haondoki hekaluni, anafunga na kuomba usiku na mchana akimtafuta Mungu kwa ajili ya jambo moja, Yesu azaliwe. Ni aina ya mwombaji ambaye alikuwa ni mzalishaji, anaomba vitu vipya kwenye ulimwengu. Alikuwa anatamani matokeo, azaliwe mtoto Yesu, akafanyike ukombozi kwa ajili ya ulimwengu na dunia nzima kwa ujumla. Haleluya. Aina ya pili ni mwombaji mlinzi, walinzi, walinzi. Neno la Mungu limesema katika Ezekieli 33:7, lakini pia Nehemia 4:9. Anasema hao ni watu ambao wana uwezo wa kusimama na kuomba ulinzi kwa ajili ya eneo, mahali, taasisi, kanisa, familia. Haleluya. Kwa ajili ya eneo, taasisi, kanisa, familia. Yaani kwenye nafasi yoyote ambayo mtu anasimama, kama huyu ni mwombaji mlinzi, maana yake atakuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona vitu ambavyo ni vibaya vinavyotaka kuja katika eneo, katika familia, katika kanisa, alafu akawa na uwezo wa kuomba kwa ajili ya kuvizuia. Haleluya. Ndio maana aina hii ya waombaji waga ni wale watu ambao wana maombi ya vita siku zote. Unamwambia mtumishi tuombe toba, anaanza kwa jina la Yesu. Haleluya. Anaanza kukemea. Ni kwa sababu gani? Ni aina ya uombaji ambao ameubeba ndani, aina ya mfumo ambao anautumia kuomba. Ni nafasi ambayo Bwana amemtengenezea kwamba yeye ni muombaji ambaye ni mlinzi katika eneo, katika mahali, katika familia. Haleluya. Katika nafasi zote hizi mbili anaweza akasimama mtu mmoja kwa nafasi zote mbili. Anaweza kuwa mzalishaji alafu akawa ni mlinzi. Mzalishaji kwa maana ya kuyabeba maono alafu kuyalinda yale maono ambayo yametokea. Tunasema kilichopatikana kwa maombi kinalindwa kwa maombi. Kwa maana yake mwanamke naweza nikasema anaweza kusimama kwenye nafasi zote mbili, kama mzalishaji na mlinzi pia. Yaani kuyasimamia maono mpaka hadi aje akatokea kwenye familia, lakini pia kuyalinda yale maono ambayo yameshakuwako, yameshatokea katika familia, yaendelee kuleta matokeo na kusimama. Yaani hiyo kampuni yako ambayo unataka kuianzisha wewe, hiyo kazi ambayo unataka kuishikilia, afu ukasimama wewe na mke wako mkaanza kuomba kwa habari ya hiyo kazi, alafu Bwana akafanya ukaipata. Maanake mke huyo huyo ndio ambaye anainuka kwa ajili ya kuomba hiyo kazi iendelee kuwepo na uendelee kupanda daraja na daraja zaidi. Haleluya. Wako watu wengi hapa wamebeba maono kwa ajili ya familia zao, wengine ni walinzi wa familia zao. Yaani nikuhakikishie Mungu hawezi akafanya jambo lolote kwenye familia yako bila kukwambia wewe kama mlinzi na mzalishaji. Yaani hawezi hata akamchukua mtu. Yaani mtu afe bila wewe kujua alafu ni mlinzi wa familia. Bwana lazima analeta taarifa. Anakuja kwa ajili ya kusema na wewe kama mlinzi wa familia. Lazima anakuonyesha jambo lolote likitaka kutokea baya kwenye familia yako. Aidha ni familia ulioko sasa au familia ambayo unaiendea au ni mwenendo wako wa kuitengeneza familia yako ya baadaye. Lazima Mungu anakuletea taarifa. Kwa sababu Bwana ametupa kusimama kwenye nafasi kama walinzi, kama wazalishaji. Yaani kabla hiyo kazi haijaharibika, kabla hayo maono hayajaharibika, Bwana lazima analeta taarifa. Mwanangu, kuna hiki na hiki na hiki na hiki. Watu wao waga wana tabia ya kukosa amani. Kuna wakati unafika wanakosa amani, wanaona kabisa kuna kitu ambacho ni kibaya kinaendelea kutokea. Yaani wanaona kabisa, tunasema wana spiritual eyes. Waga wanaona, wanasikia vitu. Ili jambo ambalo linaenda kutokea hapa si sawa. Wanasimama kwa ajili ya kuomba na kulizuia. Kama jambo ambalo litaleta matokeo mabaya, wanasimama kwa ajili ya kuomba. Ni watu ambao tunao sana hapa kanisani. Haleluya. Yes, nitasoma hii Ezekieli 33:7 kwa haraka. Kitabu cha Ezekiel. Ezekieli 33:7. Neno la Mungu linasema, basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi ulishe neno hili kinywani mwangu, uwape maonyo yangu. Basi wewe mwanadamu, nimekuweka kuwa mlinzi wa nyumba ya Israeli. Basi ulisikie neno hili kinywani mwangu, uwape maonyo yangu. Haleluya. Wakati tumewekwa kama walinzi kwa ajili ya kanisa, wengine ni walinzi kwa ajili ya maono ya familia, wengine ni walinzi kwa ajili ya mume wako wa baadaye. Haleluya. Tunazungumzia kuhusu familia, lakini habari ya mission ambayo tunaiendea, tunahitaji kuwa waombaji, lakini pia walinzi. Lazima Bwana ataenda kuzungumza na mtu kule Mvomero. Likitaka kutokea lolote jambo katikati ya kamati yoyote, lazima kuna mlinzi mmoja ambaye ataambiwa, jamani, Kuna mambo huko hayataenda sawa. Hebu simama, nenda power room, nenda kaombe. Haleluya. Yes, kuna walinzi mahali hapa. Lakini aina ya tatu nimalizie kwa haraka haraka ni watengenezaji. Waombaji ambao ni watengenezaji. Hawa ni watu ambao wana uwezo wa kurekebisha uharibifu wowote ambao umetokea katika eneo. Wana uwezo wa kurekebisha jambo lolote ambalo limetokea katika eneo. Aidha ni baya ambalo linaenda kuleta matokeo ambayo ni mabaya. Pengine watu wamenenda kinyume na mpango ya Mungu, wameacha kuisikiliza sauti ya Mungu, wameacha kutii na kuwa na ufahamu. Baada ya hapo Bwana akaanza kuachilia maarifa juu ya wale watu ambao ni watengenezaji. Na kazi ya huyu mtu inakuja pale ambapo walinzi wakishindwa kusimama kwenye nafasi yao. Walinzi wakishindwa kusimama, maana yake watengenezaji wanaibuka ili kurejea kwenye nafasi. Kumbuka mzalishaji ameanzisha nafasi, maono yamekuwa yakawa halisi. Mlinzi asimame kwa ajili ya kulinda. Alafu hao watengenezaji wanakuja kama mlinzi akishindwa kuyalinda yale maono, kulinda ile nafasi, mtu akaipoteza, yale maono yakaanza kufa, huyu mtengenezaji ndo anasimama. Haleluya. Huyu mtengenezaji ndo anaanza kusimama. Aina hii tunamuona Musa katika Biblia, kusoma Kutoka 8:12, Kutoka 15:25 na kuendelea. Kuna wakati Musa alikuwa akipitia changamoto, afu neno la Mungu linaandika kwamba Musa akaenda akamlilia Bwana, naye Bwana akamwonyesha mti, akamwambia tia katika haya. Haleluya. Lakini kuna wakati wana wa Israeli walikuwa wanaenda wanamkosea Mungu. Mungu anataka kuwapiga. Mungu anataka kuwapiga katika ubaya, kuwaadhibu. Musa anasogea mbele za Mungu kwa magoti, analia. Anamwambia Bwana, mghairi mabaya, wasamee, hawa ni watoto wako bado. Ni kweli ya kwamba wamekukosea, lakini tunahitaji bado rehema. Hawa ni watengenezaji, wanaweza kwenda mbele za Mungu kutengeneza mambo katika familia za kwao, mambo katika ile nafasi ambayo Mungu aliyowapatia. Haleluya. Ukisoma Isaya 58:12, nitaisoma mstari mmoja. Isaya: na watu wako watapajenga mahali palipo ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kuikalia. Utarejesha na utatengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia ya kuikalia. Haleluya. Haleluya. Yaani kuna wakati familia inaanguka, mume wako baadaye anashindwa kusimama, baba yako anashindwa kusimama, anaipoteza nafasi, kanisa linashindwa kusimama, alafu anaibuka hao watengenezaji. Bwana anasema utapatengeneza mahali palipobomoka. Imefika mahali watu wakamkosea Mungu, wakashindwa kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu, ndio hao watu sana wanaibuka na kuanza kuliombea kanisa. Wanaanza kuomba kwa ajili ya familia zao. Tena rehema, Bwana warejeshe katika nafasi, katika yale maono, katika viwango. Haleluya. Kwa ninaona watu ambao wanasimama katika nafasi zote tatu hapa. Haleluya. Ni nafasi tatu kuu ambazo nimezicategorize kwa aina ya uombaji na matokeo ambayo yanatokea baada ya mtu kuomba. Ya kwanza ni mzalishaji, ya pili ni mlinzi, ya tatu ni mtengenezaji. Nikasema ya kwamba huyu mzalishaji anabeba maono kama uchungu wa mama ambaye amebeba miezi 9 mimba, anatamani yule mtoto akazaliwe, na uwezo wa kubeba maono kwa muda mrefu, hata miaka 3 anayashikilia maono mpaka hadi hayo yaje yakatokee. Haleluya. Yaani mtu anaomba alafu anaomba tena, alafu anaomba alafu anaomba tena. Alafu unakuja kuomba wiki moja, umefunga tu zile wiki moja, unakaa unasema Bwana ajibu. Wakati watu wanakaa wanaomba miaka 3 kitu je kazaliwe. Tumemsoma Ana hapa, aliomba miaka yake yote 84. Alikuwa ni mtu wa kulala madhabahuni na kufunga na kuomba aje akazaliwe Yesu. Haleluya. Haleluya. Tunachokihitaji ni watu ambao wana uwezo wa kubeba maono kwa ajili ya familia, watu ambao wana uwezo wa kubeba maono kwa ajili ya kanisa, watu ambao wanaweza wakazalisha vitu vipya kwenye familia za kwao za mbeleni, kwenye familia walizopo. Nisikufiche wewe ambao umepata neema ya kuokoka, wewe ambao Bwana anakujua wewe ni mtumishi wake, amekupatia neema ukaokoka, ukajua kweli ya Mungu ikakuweka huru. Wewe ni mtu ambaye umebeba maono kwa ajili ya familia yako kule nyumbani. Yaani wakikutazama wanaona kwamba kuna kufanikiwa kupitia wewe. Na usiposimama kwenye zamu yako, sikufichi, utaanguka. Yaani usiposimama kama mwombaji, Kuyatengeneza maisha yako na kuitambua nafasi ambayo Mungu amekupatia katika maombi, kama mzalishaji, kama mlinzi, kama mtengenezaji kwa ajili ya familia. Haleluya. Tutakwenda kuomba mahali hapa, tutasimama kumwomba Mungu akupe kujua nafasi yako katika familia kama muombaji, ili uweze kuweza kukamilisha lile kusudi na maono ambayo Bwana amekubebesha kwa ajili ya familia yako. Ni kweli tuna vision nyingi kwa ajili ya familia za mbeleni, tuna maono makubwa ambayo tumeyabeba kwa ajili ya familia zetu, pengine tulizotoka nyumbani, nyingine ambayo tunatamani kuzitengeneza. Tunahitaji kuwa watu wa matokeo. Tunahitaji kuwa na familia bora za mbeleni. Tunahitaji kupata mke mzuri. Yaani wewe mwanaume ulioko mahali hapa unahitaji kupata mke ambaye atakubeba kwenye maombi, ambaye atakaa na wewe, atasimamia maono yako mpaka aje akafanyike halisi. Lakini bila kusimama kumwombea, bila kusimama kumtafuta Mungu akupe hekima na uwezo wa kumpata huyo mtu, utajikuta unaangukia sehemu ambayo familia yenye mvurugano, familia zenye migogoro. Lakini tunatamani tukajenge familia nzuri kwa jina la Yesu. Haleluya. Basi simama kwa miguu yako. Makubwa. Ujue tu kwamba walilipa gharama. Hawakuwa wanawake tu wa hivi hivi. Ukimwona akiwa anatambulisha, wewe kubali, alipay the price. Ujue alifunga kwa namna gani. Ujue aliyabeba hayo maono na mume wake kwa namna gani. Kama mwanaume unahitaji waombaji ambao ni wazalishaji. Kuachana na mama yako, kuna mke wako ambaye anafuata. Anahitaji kuwa mlinzi na mzalishaji pia, kuyabeba maono yako, ile kampuni, ile biashara, ule uimbaji, ule uhubiri ambao umeubeba, ile nafasi ambayo unatamani kuifikia. Bila wewe mwanamke ukipata ambaye hajasimama, neema ya Mungu itusaidie. Haleluya. Inua mikono yako juu. Nenda tukaseme na Bwana kwa habari ya familia yako ya baadaye. Unaweza tukaanza kuzungumza na Mungu kwa habari ya nafasi ambayo unatamani mke wako awe nayo, ambayo unatamani ile familia yako iende kajengeke, ambayo unatamani tu ukasimame kwa ajili ya maono ya familia yako ya sasa, kwa ajili ya ile familia yako ya nyumbani. Ni kweli ya kwamba wanakutegemea, ni kweli kwamba wakikutazama wanaona mwanga, wanaona ile neema iliyoko juu yako, wanakuona wewe ya kwamba utasimama na kuwaelimisha, utasimama kwenye nafasi na kuyaleta mafanikio nyumbani. Karabashana rabasia. Asante Bwana kwa ajili ya kusanyiko hili. Asante kwa umeifahamu kweli yako Bwana. Inakutukuza kwa ajili ya Mungu wa amani. Inakutukuza kwa ajili ya wadada walioko mahali hapa. Inakutukuza kwa ajili ya wanawake walioko mahali hapa Bwana. Ni kweli umetupa nafasi ya kusimama kama wazalishaji, kama waombaji, kama walinzi kwa ajili ya familia zetu. Na tunasimama mahali hapa Bwana. Tunaomba neema ya kwako Mungu wetu ikatupe kusimama katika nafasi, ikatupe kusimama katika nafasi ambayo wewe Bwana umetutengenezea, ile nafasi yetu ya uombaji, ile nafasi yetu ya kusimama katika eneo la maombi, kuzalisha vitu vipya Bwana katika familia zetu, kuzalisha mambo mapya Jehova, kuyabeba yale maono kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ukaachilie msukumo wa ndani Bwana, ukaachilie yule roho wako atakayeenda kuelimisha watoto wako kwa habari ya nafasi za kwao, kwa habari za nafasi zao Bwana, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Karabashana rabasia riendereboshana rabawasika. Asante kwa ajili ya watoto wako Bwana, nami ninaomba neema yako Mungu wa amani, ninaomba neema yako Bwana ikasimame pamoja nao, ikasimame pamoja nao Bwana, kwenye familia ambazo tunakwenda kuzitengeneza maisha ya mbeleni, kwenye zile familia ambazo tunakwenda kuzitengeneza Bwana, tukasimame katika nafasi, tukasimame katika nafasi, kwenye zile nafasi ambazo umetupatia kama waombaji, kama maono kwa ajili ya familia. Tunatamani Bwana tukazisimamie, tukasimame katika nafasi zetu. Tunaomba hiyo neema Bwana, tunaomba hiyo neema Mungu wa amani, tunaomba hiyo neema Jehova ya Yesu. Nami ninaomba nguvu yako ya maombi, ninaomba nguvu yako ya maombi Bwana, ikapite kwa kila aina ya mwanamke aliyoko mahali hapa, kwa kila aina ya mdada aliyoko mahali hapa Bwana, wakayabebe maono kwa ajili ya familia zao, wakabebe maono kwa ajili ya waume zao, wakabebe ajenda, wakabebe ajenda kwa ajili ya matokeo yao, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, asante kwa ajili ya familia zetu, inakutukuza kwa ajili ya familia zetu Bwana, inasema asante kwa ajili ya familia.
Mungu amani kwa ajili ya hao ambao wamepata nafasi ya kuisikia kweli yako Bwana. Inaomba ukawatunze katika hiyo neema siku zote, wakasimame sawasawa na mapenzi yako, wakaseme sawasawa na mapenzi yako, wakaseme sawasawa na mapenzi yako, wakaishi na kuziandaa familia zao za baadaye, wakasimame katika familia walizopo pia sawasawa na maono ambayo Bwana umewatazamisha, Mungu wa amani. Nami ninaomba uwafunike kwa damu yako takatifu, na ile neema izidi sana kwao, ukawaongeze katika viwango hadi viwango, Mungu wa amani, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Yes. Kwanza tukamshangilia Bwana kwa makofi mbele za Mungu. Niwasikie wanawake waombaji mahali hapa, wale ambao watasema wanasimama kwa ajili ya familia zao, ambao watabeba maono kwa ajili ya familia zao za baadaye, ambao watasimama kwa ajili ya kuombea wake zao, ambao watasimama kwa ajili ya kuyabeba maono ya waume zao. Haleluya! Yes. Yes. Ni maombi yangu Mungu akakuinue zaidi. Ni maombi yangu somo hili likafanyike msingi wa maisha yako kwenye kuiandaa familia yako. Mungu akubariki sana na akutunze mno.
Kipekee mimi ningependa kuwapongeza. Ninaamini kila mtu amepokea ile package ambayo siku ya leo aliandaliwa kuipokea. Amina. Na kazi yetu kitu kidogo. Bwana akamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, utamkuta mfinyanzi akifinyanga chombo kilichoharibika, anakifinyanga tena kinakuwa upya. Kwa hiyo na wewe isiwe tu ni mwanzo, endelea kumkabidhi Mungu familia yako inayokuja, kwa sababu wewe ndo kwenye mikono yako ndo kuna kibali chenyewe. Kwa hiyo endelea kufinyanga familia yako inayokuja, endelea kuifinyanga. Tengeneza kuanzia sasa hivi. Unamtaka mume bora, hashuki kutoka mbinguni akaja kwako moja kwa moja, bali wewe utamwandaa. Unamtaka mke bora, kwenye mikono yako ndo kuna kibali, wewe ndio unayetakiwa kumwandaa. Amina. Karibu katibu kwa ajili ya matangazo.
Ehe. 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 Hebu ongeza shangwe na vigelegele. Haleluya. Three, three, three. Wewe ni Bwana, unatenda mambo ya ajabu.